Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mechi ya Simba kati ya Simba na Dodoma Jiji, mechi imemalizika na Simba ameweza kupata ushindi wa mabao 2-1. Ninao baadhi ya mashabiki, nipige nao story wao kwa mechi ilivyokuwa, wameionaje mechi hiyo, na maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa kutokana na uwezo wa wachezaji, lakini pia performance vile ilivyokuwa. Ni nini na mashabiki. Bro, inakuwaje?
Afeshi kama kawa
Kama kawaida. Nadhani hapa naongea na shabiki wa Simba kindakindaki.
wa kindakindaki.
Bwana, mechi vile ambavyo umeiona kwa dakika 90, kwa upande wako umeionaje?
Mechi ilikuwa ngumu sana na mechi ilikuwa na ukakasi kweli kweli. Ndugu zetu wamekamia mechi, lakini mnyama bado atakuwa mnyama tu, kwa sababu yeye ndio anawakilisha nchi mpaka sasa hivi, anapeperusha bendera. Kwa hiyo jamaa yuko vizuri, wamepambana na jamii au Dodoma Jiji wamepambana, lakini bado wamegota. Kwa hiyo vijana wako vizuri.
Kwa kipindi cha kwanza mlionekana kama Dodoma Jiji aliweza kuwasoma na kuweza kuwamiliki vizuri na mliweza kupata bao, lakini wao walikuja wakasawazisha hilo bao. Unahisi kipindi cha pili Simba wamerekebisha wapi na kuweza kupata matokeo?
Kipindi cha pili kocha amekuja na formula nyingine kwa kuongeza kiungo mwingine pale kama nani anaitwa Chikwende pale, amekaa kati pale, yeye ndiye ameleta kwa kasi mpaka imepata matokeo kama hayo.
Tumeona kocha aliondoka, kocha 7 alikuwa mara nyingi hampi nafasi ya kumwanzisha sana mtu kama Kagere, lakini pia Bernard Morrison. Lakini sasa hivi tunaona mechi ya leo dhidi ya Dodoma Jiji tumeona wachezaji hawa wawili wote wameanza. Kwanza unazungumziaje baada ya kuanza wachezaji hawa wawili wote katika mechi hii ya leo, performance yao unaweza ukaizungumziaje?
Mimi kitu ambacho naweza kuzungumza pale labda ni kwa sababu kocha ndo mara nyingi huwa anakuaga na wachezaji, yeye anajua kwamba huyu mchezaji ana formasi yake iko vipi. Kwa hiyo hiyo kazi tumwachie kocha, hatuwezi tukamuingilia. Hiyo ni kazi ya kocha, tumwachie kocha.
Lakini kwa uwezo ulivyoona katika Kagere na Morrison leo, unahisi una deserve kabisa kuanza katika kikosi cha kwanza mechi zijazo?
Hapana. Morrison kwa mechi zijazo asianze. Morrison anatakiwa aanze benchi, ndo mambo yanakuwa vizuri. Lakini akianza kama vile inakuwaga mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo Morrison anatakiwa kwamba yeye aanze kwenye dakika 60 mpaka 60 na kitu. Hapo ndo anakuja na moto.
Wanakuambia mzee wa kuwakela.
Mzee kwa kela.
Leo tumemwona mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa hivi karibuni, wanamuita Perfect Chikwende. Ameanza kipindi cha pili lakini ameweza kutoa assist ya goli la pili. Unazungumziaje uwezo wake na katika mechi hii ambayo ameanza leo?
Chikwende yuko vizuri. Tunapaswa tumpe muda kwa sababu hajaonyesha kile kitu ambacho tunahitaji. Kwa hiyo inabidi tumpe muda, tumwangalie kwa sababu hajazoea mazingira kama ya huku. Kwa hiyo inabidi tumpe muda, tumwangalie kwamba ni kitu gani atakuja kutupa kwenye ndani ya soka letu ya Kibongo.
Ya, kama nikukwambia uniambie man of the match katika mechi hii ya leo, kwa upande wako nani ambaye unamuona leo anastahili?
Kwa siku ya leo Mohamed Shabalala.
Mohamed Shabalala.
Zimbwe Junior.
Hatari sana.
Yuko vizuri sana.
Hatari. Ninaye pembeni shabiki wa Simba mwingine, bro, so kama nakupita narudi tena kwako kwa mara nyingine. Shabiki mwingine wa Simba akiwa na jezi ya Simba. Bro, vipi?
Safi bwana, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida.
Leo mmepata matokeo mazuri dhidi ya Dodoma Mji. Unazungumzaje matokeo haya?
Nimefurahi sana.
Labda unahisi Simba leo kitu gani ambacho kimesababisha mpaka aweze kuibuka na ushindi huu, ikiwa na mechi ilikuwa inaonekana ni ngumu zaidi?
Naweza kusema ni ubora wa wachezaji. Ubora wa wachezaji.
Kwa upande wako labda ni mchezaji gani ambaye amekuvutia zaidi katika mechi hii ya leo?
Mimi kwangu upande wangu nadhani ni Lali Bwalya. Lali Bwalya yule kijana ni fundi kweli kweli. Kanivutia sana. Na
Ni kipolo hichi mmekimaliza, lakini mechi inayofuata mnaenda kucheza na Azam, na ikiwa Azam ni moja kati ya timu zile ambazo zinafukuzia ubingwa mwaka huu 2021. Unaizungumzaje hiyo mechi itakuwa ya aina gani? Na ikiwa leo ushindi ambao umeupata mabao 2-1 inaonekana mmeupata, lakini hamkuupata kiurahisi rahisi, mmeupata kwa ugumu kweli kweli. Unazungumzaje mechi ambayo inafuatia?
mechi inayofuata ni ngumu, ni ngumu. Ila ninachoshauri tu wachezaji wajitume, wakicheza vizuri watafanikiwa, watashinda. Ila wajitume tu. Lakini Simba naamini ni bora kuliko timu ya Azam. Simba iko bora vizuri kuliko Azam. Tutashinda, tutashinda na imani tutashinda.
Unahisi viporo vyenu mnaweza mkavimaliza zaidi vizuri, mradi kuhakikisha mnakaa juu ya mpinzani wenu?
Yaani hapa nakunja nne kabisa, viporo tunavitafuna vyote. Yaani ubwabwa ukija unalika wote, yani unalika, ni viporo vyote vinalika. Hamna kiporo kinachobaki hapa.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri na kusema kwamba viporo vitaisha vizuri?
Kwanza jeuri tuliokuwa nayo fweza, ukisikia fweza Msimbazi fweza ipo. Kwa hiyo wachezaji wanacheza kwa morali kwa sababu wanawaka posho. Mshahara pale hauchelewi. Yaani ikifika tarehe mshahara huu hapa, ikifika tarehe mshahara huu hapa. Kwa watoto wanacheza kwa nguvu kwa sababu wanawaka posho.
Kwa nataka kutuambia hapa kwamba Simba, Yanga, Azam na timu zingine hawana fedha kuizidi Simba.
Hawana jeuri hiyo, hawana jeuri hiyo. Wanahangaika tu, wanajaribu kuhangaika lakini hawawezi kumfikia mnyama ndugu yangu. Mnyama we. Ile shughuli nyingine ile ndugu yangu.
Unaonaje uanzaji wa Meddie Kagere lakini pia uanzaji wa Morrison katika mechi ya leo?
Mimi kwa mtazamo wangu Kagere kacheza vizuri, lakini ningependa zaidi angecheza Mugalu. Mugalu mkubali sana.
Labda man of the match katika mechi ya leo kwa upande wako ni nani ambaye unaweza kumpa upendeleo?
Ni nani huyu? Lali Bwaria.
Lali Bwali. Bwana, mashabiki wa Simba kama hivi ambavyo mnasikia wanazungumza vile mechi ambavyo imekuwa, lakini katikati hapa ninaye shabiki mwingine, labda kwa upande wake tuweze kupata mawili matatu. Bro, vipi?
Poa, vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawa.
Nadhani kuna kitu ambacho tutakizungumzia kuhusu mechi hii ya leo vile ambavyo imekuwa kati ya Simba na Dodoma Jiji.
Ndio, nashukuru sana tumefanikisha kupata ushindi kwa siku ya leo. Kiporo chetu kimelika vizuri, twamshukuru Mungu na imani timu yetu itaendelea kuwa vizuri, wachezaji waendelee kujituma kama jinsi walivyojituma leo. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini kocha alivyorudi kipindi cha pili kafanya mabadiliko kumuingiza Chikwende,
Kuingia Chikwende.
kumtoa Miquissone. Baada ya Miquissone kutoka kumuingiza Chikwende, Mungu atujalie tulipata goli la pili, ndio limekuwa goli la ushindi direct.